Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, karibu katika uchanganuzi wa siasa. Ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kunusurika, na hii ni habari mbaya kwa mwanasiasa ambayo imeweza kutokea baada ya madai kwamba kulikuwa na vijana ambao wanadaiwa kuwa Mungiki kuwekwa pamoja ili kumshambulia wakati alikuwa anahudhuria mazishi ya mzee Amos Mbugua ambaye alikuwa anazikwa katika eneo bunge wakilishi la Kiambaa kule Mlima Kenya. Kabla nichanganue haya yote, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka kila wakati. Unapoendelea kutazama hii kanda, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa utupe a like katika kanda hii, ukipenda a thumbs up. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kusihi kwa heshima ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Na hii kanda nimeileta kwa njia ya audio, sijafika kwa studio, lakini naomba msamaha, na nyinyi ni watu wazuri, huwa nikiomba msamaha mnanisamehe. Asante, nashukuru. Sasa kulikuwa na mazishi ya mwenda zake Amos Mbugua katika eneo bunge wakilishi la Kiambaa, mazishi ambayo yalikuwa yanatarajiwa uwepo wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Sasa naomba niweke kanda ya mtoto wa mwenda zake, anaitwa Eric Mutura, ni mtoto ambaye alipoteza babake na alikuwa anazikwa. Gachagua ni rafiki yake, alikuwa ahudhurie mazishi hayo, lakini hakufika kwa sababu kulingana na vile mtoto wa mwenda zake anadai kwamba kulikuwa na vijana wa Mungiki ambao waliweza kusafirishwa na magari ili kumshambulia Rigathi Gachagua, na kupitia intelligence Gachagua hakuenda kwa mazishi hayo. Tumsikize mtoto Eric Mutura ambaye ni mtoto wa Amos Mbugua mwenda zake. Tusikize vile anadai.
Na wakati walisikia hivyo, Kimani Ichung'wah na Kawanjiku na ndiye mheshimiwa hapa walisema hapa Rigathi hata kuja hapa, na wakahire goons, walihire Mungiki, walihire kutoka pande zote za Kiambu, wote walikuwa wamejazana hapa, walikuwa na mwago hapa na maroli. Kama Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua alipata fununu kama kungekuwa na vita, yeye ni mtu anaheshimu kanisa na hangekubali vita itokee kanisa, kwa hivyo akasacrifice kuja kwake kwa hii mazishi.
Now, umesikiza vile amejieleza. I want to put this into perspective so that we can understand why Rigathi Gachagua decided to skip the burial of the late Mzee Amos Mbugua in Kiambaa constituency. Kwa sababu alisikia kuna vijana ambao wanataka kumshambulia, ambao wanadaiwa kupangwa na baadhi ya wanasiasa fulani vile. Madai hayo tumepokezwa kupitia sauti ya Eric Mutura. Na katika kanda hii naomba tuangazie kwa undani. Kwa nini Rigathi Gachagua anaendelea kuandamwa kisiasa? Kama ni ukweli, point number 1 is to stop Rigathi Gachagua from speaking his mind. Rigathi Gachagua ni mwanasiasa ambaye katika siku Za hivi majuzi ameonekana akifichua siri kubwa, kumwaga mtama kwa yale ambayo yanaendelea. Sasa ni mbinu inatafutwa huenda ili kumzuia kutoongea. Siku ya Jumapili wakati alikuwa katika kanisa ya Anglican ACK, Bishop Ole Sapit aliweza kuzuia Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na wanasiasa wengine kutoongea kanisani na kusema hawakubaliwi kuzungumza kwa madhabahu ya kanisa. Sasa Rigathi Gachagua ni kama anataka kuzuiliwa kuongea, na ndio maana tumeona Gachagua ameanza kubadilisha mtindo wa kuzungumza kupitia vyombo vya habari. Namba 2, Gachagua ni njia moja ya kuhakikisha ya kwamba siasa zake zimedidimia. Amekuwa akisema ya kwamba katika eneo lile la Mlima Kenya huenda waliunga mkono serikali ya sasa wakati uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, lakini baada ya kung'atuliwa mamlakani ama kung'olewa kwa kiti ambacho ameshikilia kwa muda wa miaka miwili, anadai kwamba mtoto wa eneo la Mlima Kenya aliweza kusalitiwa na kupata kura kutoka eneo hilo ni kizungumkuti. Najua hata Ndindi Nyoro ambaye alikuwa anashikilia wadhifa wa uwenyekiti katika kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa, naye alikuwa anaanzisha ama kufungua ofisi katika eneo bunge lake wakilishi la Kiharu. Tumefahamishwa kwamba machifu hakuna yule ambaye aliweza kuhudhuria, ishara kwamba hata Ndindi Nyoro ameanza kuandamwa kisiasa, kwa sababu inasemekana ya kwamba huenda Ndindi Nyoro anashirikiana na Rigathi Gachagua. Kwa hivyo siasa zimebadilika ili Gachagua kunyamazishwa kutoongea siasa na kumwaga mtama vile amekuwa akisema mengi humu nchini. Sijui hii mbinu itafaulu kumunyamazisha Rigathi Gachagua kuongea siasa zake. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Naomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio, lakini katika kanda ambayo nitatengeneza baadaye nitakuwa naonekana kwa picha kwa sababu nitakuwa nimefika kwa studio. Tupe a like katika kanda hii na kuomba tu na kusiki heshima na kwa unyenyekevu, na ikiwa hauja subscribe, consider subscribing to our YouTube channel by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that you can always receive all notifications the moment Omokenya TV uploads any new video clip. You'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye. In the next video.